Habari yako Mwana Simulizi Plus. Pole na majukumu. Naomba nichukue nafasi hii adhimu kukukaribisha kwenye sehemu ya pili ya mwendelezo wa simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0744 69 35 25 na imeletwa kwenu na kusimuliwa na mimi D CLEFF Golden Voice, ninayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Karibu. Tulipoishia kwenye sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti, tuliona Derrick akimtumia meseji mkewe kumuomba wazungumze, lakini cha ajabu alipomtumia ujumbe mfupi wa message, mke wake hakujibu meseji yoyote. Zaidi, ujumbe ulisomwa na ikapita ikawa kimya. Nilishindwa kuelewa shida ni nini leo, kwa sababu ni tofauti na siku nyingine. Leo mke wangu alichelewa zaidi kurudi. Nilipiga simu nijue kama kuna shida yoyote, lakini haikupokelewa hata mara moja. Nilianza kuingiwa na hofu na kuogopa sana, lakini niliamini kabisa ipo sehemu salama. Saa 8 dakika kadhaa ndio nilisikia mungurumo wa gari uko nje. Niliwahi mlangoni ili kuona ikiwa anashuka salama salmini au la, lakini mke wangu alikuwa poa kabisa. Aliingia ndani akiwa kashika simu mkononi. Nilifungua mlango na kumfuata chumbani. Nilimkuta anamalizia kuvua nguo ili aweze kwenda kuoga. Ah, pole sana mke wangu. No, usijali Derek, nishazoea love. Siku hizi umeacha kabisa kutaka kujua hali yangu. Ni vile tu ilivyokuwa kwangu pia. Usianze Derek, naomba usianze. Kama kuna shida yoyote wewe niambie, so unaanza malalamiko yako saa hii. Unajua nimechoka sana, wala hakuna haja ya nianze kujitetea. Okay, lakini nimekupigia simu mara nyingi, ulikuwa uzioni ama? Niliziona, ila nilikuwa na usingizi sana, so nikamute nilale kidogo. Ulikuwa unataka kusema nini mpenzi wangu? Sura, nilikuwa na wasiwasi juu yako tu. So kawaida wewe kurudi muda kama hii. Saa 8 usiku, kweli mke wangu? Kazi gani inakutesa namna hii? Well, usijali, I'm fine, so stop worrying, okay? Alafu Derek, mimi nikipata tatizo siwezi kukosa msaada. Labda niwe nje ya kazi. Sawa. Okay. Kwa hiyo uliona text yangu? Yeah, lakini I'm too tired my love. Naomba tuzungumze kesho kama itawezekana nikirudi kazini, sawa? Niliishia tu kumtazama, hakujali hata kidogo, yani hata kujiuliza mazungumzo yatahusu nini wala hakuuliza. Aliingia kuoga, mimi nikapanda zangu kitandani, maana moyo ulikuwa unaniuma mpaka kifua kinainuka juu na kushuka kwa jinsi nilivyokuwa na hasira. Aliona kuwa nimefua nguo zake na za kwangu zikiwemo, lakini wala hakutaka kushukuru wala kuniuliza jambo lolote lile. Ni kama tu ninavyofanya ni vidogo mno, kwa hiyo havioni, hata kama anaviona wala sio vitu vya kushtua sana kwake. Basi usiku huo tulilala hivyo hivyo nikiwa na hasira nyingi sana. Kulipopambazuka nilihitaji earphone ili niende kazini huku nasikiliza mziki ambao utanifanya nitulie. Natamani nimpigie simu nimwakie, lakini siwezi. Brenda hakuja karibu yangu leo. Alikuwa tu akinirushia macho mara kwa mara bila kusema jambo lolote lile. Masaa yalikwenda haraka, wala sikuamini kama inaelekea alasiri. Mimi nikiwa sijatia chochote mdomoni tangu niamke. Brenda ndiye alinifungua macho baada ya kuniletea kifuko kimoja cha karanga na soda iliyokuwa nusu kwenye chupa. Niliendelea kula huku nafanya kazi zangu. Message iliingia kwenye simu yangu, nikadhani Brenda, kumbe ni sura yangu. Message yake ilisomeka hivi: Hi husband, I'm sorry, sitakuwepo nyumbani kwa muda wa siku 10. Nasafiri na timu yangu, kuna project tunaenda kufanya nje ya mji. Stay safe, I love you. Kiukweli niliganda dakika kadhaa nikikodolea macho ile message. Hasira zikarudi tena. Nikataka kumjibu vibaya, lakini nikajikaza tu, badala yake nikampigia ili nimtakie safari njema. Simu inaanza kuita tu akaikata. Nikajipa moyo ni mtandao, kwa hiyo nikapiga tena, lakini tena ikakatwa ikisindikizwa na message.
Can't talk now, I call you back. Nilisimama nilipokuwa nimekaa ili nitoke nje, lakini Brenda akaja mbele yangu. Derek, bosi amekuja. Sio kawaida bosi wetu kuja hivi, ni lazima kunakuwa kuna jambo la muhimu limemleta. Na ni lazima ananiita. Nilimtazama tu Brenda kwa jicho kali. Pisha njia basi. No, huwezi kwenda ukiwa umefura kiasi hiko. Na mishipa imekutoka usiwe namna hiyo. Brenda, naomba toka nje. Nipishe njia nitoke. Derek, najua umekasirika na sijui kwa nini. Iko wazi usoni mwako na sio kitu kizuri. Kikupeleka kwa bosi ukiwa umeenda hivyo itakuwa sio jambo zuri. Atakuwa na maswali ya kujiuliza juu yako. Hata kama maswali anaanza kukuuliza utakuwa na hasira. Please Derek, kuwa sawa. Kwa hiyo unashauri nini dear Brenda, who seem to know me so much and like to care for everyone and everything? Endelea kuropoka tu dear. Okay, maliza hasira zako kwangu kisha umfuate bosi ukiwa na tabasamu usoni. Niko sawa, naomba nipishe. Smile first. Nilisita huko bado nina hasira, lakini Brenda akatabasamu kinafiki na kufanya uso wake uchekeshe, nikajikuta nimecheka. Sasa tunaongea lugha moja. Haya, nenda. Kikao na bosi kilikuwa kirefu kuliko nilivyofikiria. Ni kweli nilihitajika kuwa sawa. Tulipomaliza muda ulikuwa umesonga sana. Nikarudi kuendelea na kazi. Hatimaye tulifunga na safari ya kurudi nyumbani kaanza. Leo nitalala peke yangu na ni kitu endelevu kwa muda siku 10. Kuanzia kesho. Oh my God. Nilisubiri hiyo I call you back itimie, lakini haikuwa hivyo. Ningempigia ila siwezi kwa sababu najua hatopokea simu zangu, na hata akipokea itakuwa ni kuniambia amebanwa na kazi. Kwa hiyo tutaongea kesho. Kitu ambacho kitazidi kuniumiza zaidi. Nilijaribu kucheki mpira lakini haukupanda, na kile nilichokifanya kilizidi tu kuniboa. Nikaamua kulala, lakini usingizi nao ulianza kuniletea maringo. Hivyo nikapata tena muda mwingine wa kuendelea kuwaza na kuumia. Sura hakunipigia wapendwa, wala kunitumia ujumbe, hata kunijuza alikoenda, ikiwa amefika salama ama la. Hiyo ni dalili kubwa ya mazoea na dharau. Anajua kabisa hata kama nikikasirika atalialia na kusema hizo I'm sorry zake, halafu baadaye nitamsamehe, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo inaonekana hapa amenizoea mno na haniheshimu wala kujali wala kunishirikisha kwenye mambo yake, lakini pia kutaka ruhusa yangu wala mtazamo wangu kwenye mambo yake. Hali hii haikuwa hivi kabla apandishwe cheo kwa kazini kwake. Alikuwa mwanamke bora sana mwenye hekima, heshima na adabu kwangu. Tuliishi kirafiki na kwa kuheshimiana, tukipeana uhuru pasipo kuvunja mipaka. Mungu mwema, usingizi ulikuja na kunilaza. Maisha yakaendelea huku Brenda akizidi kupata nafasi kwenye maisha yangu na kuwa rafiki yangu. Kama kawaida, mchana ulikuwa mfupi sana na usiku kuwa mrefu sana kwangu. Sura na mimi tuliendelea kupishana mida ya kutafutana. Niliamua niache kumsumbua kisha yeye ndio awe ananicheki. Mimi nikipata muda, lakini iliniumiza sana. Derek, najua hii situation inakupa wakati mgumu sana, lakini mimi nashukuru na nakushauri uendelee kuwa mvumilivu mpaka mkeo atakaporejea, sawa? Then mkalishe chini ili mweke mambo yenu sawa. Usiruhusu huko kuumia na upweke vikutoe imani kwenye upendo wenu. Usiache kukumbuka mlikotoka, sawa eh? Najitahidi sana dia, lakini Sura amebadilika sana. Tangu nimemgusa nimesahau, na yeye hajawahi zungumzia wala kuonyesha dalili zote za kunitamani. Derek, you have to stop. No, niache nini? Kufikiria seksi. Unateseka na kukuza mambo kwa sababu unaiwazia sana na unaona kama unaonewa hivyo. Hiyo sio kawaida. Jitahidi kumuelewa mkeo, la sivyo utachiti. Labda unapatia, lakini sio hilo linalonihangaisha tu peke yake Brenda. Mimi nataka watoto. Nilioa sio tu kwa ajili ya tendo na kupikiwa. Hivyo nina uwezo wa kuvipata popote pale. Nilimuoa Sura kwa sababu ninampenda na ninataka kutengeneza familia yangu. Ninataka maisha yanayoeleweka na yeye sijui ananisoma. Yes. Na huwezi kunikatalia nisiwaze tendo au kunihukumu kwa kila naloliwaza kwa sababu siliwazi kwa mabaya. Mwanamke mwingine Bali ni mwanamke wangu tu ambaye namwazia kwa mambo hayo, na ninaliwaza kwa sababu sijapewa muda mrefu. Nilishazoeshwa Brenda. Siwezi mimi kupretend. Nijifanyeje? Sijali wakati linanipelekesha eti. Kwa hiyo Derek, kwa hiyo unataka ufanyeje? Namsubiri. Kuna kingine hapo zaidi ya kumsubiri? For sure Brenda. Ananiumiza sana huyu mwanamke. Kwa vitu ambavyo ananifanyia siku hizi. Acha tu. Pole Derek. Poa. Fanya uende home dear. Asante sana kwa uwepo wako, kwa kunivumilia malalamiko yangu na appreciate sana Brenda. I love you Derek. Najua siwezi kuja kukupata lakini hiyo hainizuii mimi kukusaidia whatever you need. Me too. I know you. All right. See you tomorrow, okay? Okay. Siku 10 zikaisha kama maji na mke wangu kurudi nyumbani. Alifika saa 3 usiku, kwa hiyo mimi nilimkuta nyumbani. Alinichangamkia kwa kunikumbatia na mabusu mazito. Utafikiri sio yeye ambaye hakuwa akinipigia simu mpaka nimpigie. Sikutaka kuanza kutoa malalamiko yangu maana ndio kwanza karudi. Nilikumisi sana mume wangu. Ehe. Tunaagiza chakula gani leo? Swali lilikuwa la kawaida lakini sijui kwa nini lilinishangaza. Hata hivyo nikapotezea na kumwambia aagize chochote atakachopenda yeye. Mimi niliingia chumbani kujiweka fresh na kutoa uchovu, lakini pia kujishusha na kujitengenezea subra. Alianza kunisimulia mambo yaliyotokea huko akicheka kila mara kwa vitu ambavyo mimi sikuona kama vinachekesha. Labda kwa sababu nina hasira ndio maana naona kama anaongea pumba tu. Tulikula vizuri na kumaliza hata vyombo alitoa mwenyewe. Twende basi kulala mke wangu. Nimekumisi sana mpaka naumwa. Okay love. Tangulia nitakukuta. Mimi kuna kitu nataka nikifanye kwanza kabla ya kulala. What? Sura. Please. Utafanya kesho wife, nimekumisi eti. Nikataka kumbusu mdomoni lakini akakwepa. Najua umenimisi mume wangu, hata mimi nimekumisi sana lakini natakiwa niandae ripoti ya project tuliyoifanya my love. Okay. Naomba basi kidogo tu cha kunituliza then na kuacha ufanye hiyo kazi yako na kusubiri chumbani. Ho, muone kwanza. You have to wait. Nataka nifanye nikiwa fresh. Ah, ni sawa. Kwa hiyo itakubidi unisubiri, sitochukua muda sana. I promise. Okay. Kumbadilisha mawazo nisingefaulu kwani akishaamua lake ndio limeisha hilo. Nilijisikia vibaya lakini sikuwa na namna zaidi ya kwenda kumsubiri ndani. Nilingoja sana lakini kila muda kumuita na kumfuata kumbembeleza aje tupumzike, lakini hola. Alipoona namsumbua sana akawa mkali na kuamua kuufunga mlango kwa funguo ili nisitoke kumfuata. Nilipitiwa na usingizi na kuja kushtuka na muona anaweza kujiandaa ili awahi kazini. Saa ngapi sasa hivi? Saa 11 dakika 17 Derek. Mkeo nilipitiwa na usingizi pale pale, hata haukuja kunishtua nije nilale ndani. Shingo inaniuma kama nini mwenzako. Washafika hao. Hani, baadaye. Love you. Sikujibu sababu hata ningejibu wala asingesikia kutokana na ule uharaka aliokuwa nao. Niliendelea kulala kuvuta muda wangu wa kuamka. Leo ndio niligundua kiasi gani nyumba yetu ilivyokuwa chafu. Utando wa buibui ulikuwepo kila kona, vumbi na nguo chafu za kutosha ziliongezeka na kile na zile alizorudi nazo toka safarini. Hai, nafurahi kukuona tena leo. Brenda alianza kunichunguza kwa kitabasamu na mimi sikuelewa anachojaribu kukifanya. Ho, Derek, mbona sioni hata love bites? Si uliniambia jana mkeo anarudi? Nothing happened Brenda. As usual alikuwa busy and tired. Wait, what? Honey, are you being serious? Yep. Wenzangu wameoa ila mimi sijui nimefanya nini. Sielewi nipo kwenye ndoa au ni aje. No, unatakiwa kuongea. Ongea naye. Yeah. Leo Derek fanya hivyo. Si ndo mpaka atake yeye. Haya maongezi jamani, mtalazimisha. Nadhani itakubidi tu mlazimishe. Ukisema uendelee kusubiri ruhusa yake, basi sahau kabisa. Okay. Nitajaribu nione kama naweza kufanya hilo. Yeah, fanya hivyo. Sasa kichwa kikaanza kulipanga hilo tukio la mazungumzo ya kunileta taswira mbalimbali vile itakavyokuwa. Nikaanza kujisemesha mwenyewe, nikijenga taswira yangu na sura. Mwanamke atanipa uchizi huyu. Alirudi kama kawaida yake, amechoka sana na hakuacha kulalamika.
Abe mume wangu Derek. Unapenda hivi tunavyoishi malkia yangu? Tunaishije kwani? Si hivi kila mtu busy na mambo yake, hakuna kujali sana yanayoendelea kwenye maisha yetu. Hakuna kukaa pamoja kuzungumza mambo yetu ya msingi, wala hakuna faragha. Hivi unaenjoy mke wangu? Derek, I'm tired. I don't care. Nataka leo tuongee, nijue kama mwenzangu unapenda hivi tulivyo au inakuwaje. So tell me. Alitulia kwanza akiwaza nijibu nini. Swali lako ni rahisi ila sijui nikujibu nini. Wewe shida yako kubwa hasa nini Derek? Labda ukiniambia hiyo ndo nitajua nini cha kujibu. Sura, labda nikukumbushe tena. Type ya maisha ya ndoa ambayo sisi tunaishi, tulipanga iwe hivi au tulipanga tuishi hivi? Tulitaka familia na sio nyumba ya kuishi tu basi. Nilitaka mke kwako na wewe ulitaka mume kwangu. Nimekuwa mume wako na siku zote, lakini wewe unasahau kuwa mke wangu. Kwa hiyo mimi ni nani kwako? Wewe ni mke, ni mwanamke wangu na ni mwanamke niliyemuoa, lakini sio mke niliyemtaka. Hivi kwenye roster ya vipaumbele vyako mimi ni namba ngapi mke wangu? Au basi ndoa yetu imeshika nafasi ya ngapi? Najua nafasi ya kwanza ni kazi yako na ya pili sijui, ila I'm sure it's not me. Ah, Derek, unataka nifanyeje ili niwe huyo mke unayemtaka? Unataka nifanyeje? Niache kazi? Niwe housewife? Au unatakaje mume wangu labda? No, sijasema hivyo Sura mke wangu. Kumbe nini? Time Sura, ipe ndoa yetu muda. Nilizoea kujua ratiba zako na wewe kujua ratiba zangu, lakini sasa hivi hakuna hayo. Unafanya tu vitu bila hata kutaka opinion yangu wala kutaka ruhusa yangu. Japokuwa siwezi kukataza usifanye majukumu yako. Unanisahau sana mke wangu. Wewe ni kazi, kazi na wewe, sio maisha haya. Haya sio maisha kabisa Sura. Ndio maana nakuuliza, unataka niache kazi? Naona unasahau kama kazi yangu ndio inachangia zaidi kwenye kodi na ya hii nyumba. Hiyo hiyo ndio inanunua umeme wa mwezi mzima na kulipa maji. Nilitulia kwanza nikimeza ilo tonge la moto alilonimezesha. Na yeye aligundua kama amenigusa pabaya. I'm sorry my love, usinielewe vibaya please Derek. Najaribu tu kukuambia kwamba sifanyi makusudi kuchoka. Sawa love? Okay, good night wife. No, ani, nisikize kwanza basi. Hapana Sura. Nafikiri natosha kwa leo, nimekuelewa mke wangu. Kalale. Naam. Msikilizaji wangu, kwa leo kwenye sehemu ya pili tumeishia hapa. Je, nini kitaendelea kwenye mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0744 69 35 25 na kusimuliwa kwako na mimi D CLEFF GOLDEN VOICE, ninayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Nikushukuru pia ambaye umeendelea kusubscribe channel hii, kucomment, lakini kushare na wengine ili waweze kujifunza kupitia simulizi hii. Next time, bye bye.